Karibu tuendelee kujifunza, na hivyo leo tutajifunza kuhusu dalili za hatari wakati wa ujauzito. Kutokwa na damu wakati wa ujauzito ni dalili ambayo sio njema sana, hasa pale inapoambatana na maumivu makali. Maumivu haya yanaweza yakawa ni kiashiria kwamba kuna changamoto kwenye ujauzito wako, ikiwemo ni pamoja na mimba kuharibika, hasa pale ambapo unaona damu zinatoka kwa wingi, lakini na kwa mfululizo na kwa muda mrefu. Dalili hii ni dalili ambayo ni mbaya wakati wa ujauzito, na pindi unapoiona dalili hii ni vizuri basi ukawahi kituo cha afya kabla mambo hayajawa hatari zaidi. Kwa hivyo unapoona unatokwa na damu kipindi cha ujauzito na damu hiyo inaambatana na maumivu makali ya tumbo, basi ni dalili ya kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa na inabidi uwahi hospitali, kwani inaweza ikawa kuna changamoto kwenye ujauzito wako ikiwemo ni pamoja na kuharibika kwa mimba. Lakini pia dalili nyingine ni pale ambapo unaona kwamba maji yanatoka mfululizo. Unapoona kwamba kuna maji yanayotoka mfululizo na hayakati, lakini pia yanaambatana na damu au maumivu makali, basi ni vema ukaenda kituo cha afya na hivyo wakakuangalia mapema kadri iwezekanavyo ili uweze kupata msaada, kwani unapoona dalili kama hizi ni dalili ya kwamba kuna jambo ambalo halipo sawa kwenye ujauzito wako, na hivyo umakini unahitajika, umakini unahitajika ili kuijua afya yako, lakini pia kwa ajili ya ujauzito, mtoto aliyoko tumboni na mama pia ambaye amebeba ujauzito.